La kifalme kule, kama ambavyo umefuatilia kwenye 255 Extra. I hope ulisikia story kuhusiana na Meghan Markle na Prince Harry, vile ambavyo walitupa tuhuma, umeona, kwenye ufalme, kwenye familia ya kifalme kwamba kulikuwa kuna ubaguzi. Sasa leo BBC Swahili wameandika story, wanasema huyu ndiye Tyler Perry, bilionea wa Marekani ambaye aliwapa hifadhi na ulinzi Meghan pamoja na Harry nyumbani kwake. Perry ni mtengenezaji filamu mashuhuri sana mwenye miaka 51, ni mchekeshaji, mwigizaji, mzalishaji wa vipindi na mtunzi. Filamu zake na vipindi vya kwenye television ndo chanzo cha kumfanya kuwa mmiliki wa nyumba kadhaa za kifahari nchini Marekani, hasa miongoni mwa Wamarekani wenye asili ya Afrika. Sasa Perry anafahamika sana kwa filamu zake za Madea, unakumbuka za Madea hivyo, lakini kuna The Have and Have Nots. Hii ni series ambayo hata mimi mwenyewe naiangalia angalia sana saa hii, If Loving You Is Wrong na filamu nyingi nyingi, drama series kibao zikoko chini ya Tyler Perry. Kali kinoma kama wewe unafuatilia hizi drama series nini, ma story ya mapenzi, si mavitu vitu hivyo, umeona. Sasa Perry alijitolea kuishi na wanandoa hao bure katika moja ya majumba yake ya kifahari na kutuma ulinzi wake walipokuwa wanahama kutoka Canada hadi Los Angeles mwaka 2020, 2020 ilikuwa ni mwaka jana. Kwa hiyo mwanamfalme Harry na Meghan walisema hivyo katika mahojiano hayo maalum na shirika la habari la CBS la nchini Marekani Jumapili, ambapo hii ni interview kubwa iliyofanywa na mwanamama Oprah Winfrey. Umeona, hiyo ndo moja kati ya story ambazo zina trend huko nchini Marekani. Story nyingine sasa ambayo imenihuzunisha kidogo, hii inatokea South Africa. Mfanyakazi wa mbuga ya wanyama nchini Afrika Kusini ambaye anaitwa Malibongwe mwenye miaka 27 ameliwa na simba porini wakati akiwa anawatafuta chui waliofungwa vifaa maalum vinavyorahisisha kuwafuatilia. Taarifa imesema simba waliomla waliuawa, lakini pia baadaye alikuwa mwenyewe ndani ya gari aina ya Jeep, alizunguka kwenye heka kama 22,000 hivi za Marataba Safari Lodge kwenye hifadhi ya taifa ya Marakele. Baadaye alibaini chui walipo na akashuka kwenye gari na kutembea kwa miguu, ndipo simba walipomvamia. Vita hiyo walivyowekewa chui nao vimekuwa vikisaidia, unaambiwa vifaa hivyo walivyowekewa chui vimekuwa vikisaidia kurahisisha kazi kwa kuwaongoza watalii pale watalii wanapotaka kuwaona porini. So ni habari fulani hivi kiukweli, kanasikitisha kidogo kuzingatia jamaa na miaka 27 tu. Ni story ambayo imeandikwa kwenye page ya Millard Ayo on Instagram. Ya mwisho, Weusi wametoa tracklist ya albamu yao ya Air Weusi ambayo inatoka.